Oya, tunaendelea kula sikukuu JAMUKAYA, bata la mafanikio. Washikaji wanaendelea kuvibe na vitu kama hivyo, na Jay Melody ametoka kuperform sasa hivi kwenye jukwaa la sikukuu JAMUKAYA. Yani imekuwa ni shangwe la kutosha, imekuwa ni noma sana, na ametisha kichizi na ameondoka, lakini bado watu wanamhitaji aendelee kuperform, na hii ni kwa sababu ya ile vibe yake ambayo yuko nayo, zile ngoma zake kali ambazo yuko nazo zinafanya watu washindwe kuelewa kwa nini anaondoka kwenye stage ya sikukuu JAMUKAYA. Niko na Jay Melody hapa, tutapiga naye story kwanza tujue yeye amejisikiaje mapokezi makubwa kama haya kwenye sikukuu JAMUKAYA. Eyo, ni aje?
Shwari mzee, ni aje?
Mzuka kabisa.
Mzuka sana.
Ibana, umejisikiaje mapokezi makubwa kama haya?
Kwanza nimejisikia vizuri kuwa hapa, sija kufanya show Shytown.
Yeah.
Mapokezi makubwa, watu wanaenjoy, watu wanaimba. Na hicho ndio tulikuwa tunataka, na hicho ndio ambacho tulikuwa tumekifuata kwa watu wa enjoy muziki mzuri. Kwa hiyo najisikia vizuri kuwa hapa leo.
Au sio?
Yes sir.
Ibana, imekuwa mzuka sana. Kitu gani ambacho kimekusurprise zaidi kwenye sikukuu JAMUKAYA?
Kitu kikubwa kimenisurprise, nimeona watu ambao wanasimamia hii shughuli ni watu ambao wamewekeza kitu kikubwa sana ambacho mara nyingi tunakipata Dar. Umeona, lakini imagine tumekipata hapa kanda ya Ziwa, tumekipata hapa Shytown. Kwa hiyo hicho ndo naamini kabisa kimeni surprise, stage kubwa, mziki mzuri, mziki una sound vizuri, mic ina sound vizuri, kila kitu kipo sawa kama tunavyofanya Dar. Kwa hiyo nimeona kama niko Dar, kama niko nyumbani. So nafikiri hiyo ndo surprise kubwa. Watu wako kamili sana.
Au sio?
Yes sir.
Pengine haikuwa ni matarajio yako kabla hujafika na wakati unapata taarifa.
Kiukweli nilikuwa nafikiri nakuja tu kufanya show, lakini kiukweli nimekuta vitu vingi tofauti, na kesho nimeahidiwa kuna sehemu nyingi za kutembelea nini, kwenye maeneo ya Jambo na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri nitaenjoy nikiwa hapa.
Au sio?
Yes.
E bana, pengine ungependa wakualike zaidi na zaidi kwa sababu umepata tuseme umepata vibe kubwa la mashabiki kutoka Shinyanga.
Yes, mimi natamani kuendelea kutoa burudani na hiyo ndo kazi yangu. Kwa hiyo hivyo kama kutakuwa na nafasi tena wakiniita nitafurahi.
Au sio?
Sababu yani furaha yangu mimi kuwafanya watu wengine waimbe muziki mzuri, wa enjoy. Ya hivyo.
Pengine tofauti ya Jay Melody, kwa sababu Jay Melody tunamsikiliza, tuna enjoy kwenye radio, tuna enjoy kwenye simu zetu, lakini pia kipanda stage tuna enjoy. Siri kubwa iliyoko hapo ni nini?
Siri ni kuendelea kufanya muziki mzuri. Watu wanapenda muziki mzuri. Wasanii ni wengi, lakini imagine Jay naye pia anapata nafasi kama hivyo, watu wanampenda. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu anafanya muziki mzuri, kwa sababu nimeendelea kutumia skills zangu kutengeneza muziki mzuri, na hiyo ndio siri kubwa ya kufanya mpaka nimefika hapa, lakini mpaka pia napata show kama hizi.
Oh yeah.
Yeah.
E bana, mimi najua umechoka sana mwanangu, na pengine unatamani kupumzika ili kesho pia uendelee na hiyo tu ambayo umeambiwa kwamba utatembezwa kwenye ofisi za Jambo FM na maeneo mengine ya kiwandani na vitu kama hivyo. Una neno gani kwa Shytown na kanda ya Ziwa yote sasa hivi?
Shytown kwanza wana vibe.
Yeah.
Yeah, ma vibe kama hayo unayakuta sehemu tofauti na mikoa kama hii, lakini Shytown imekuwa kama mjini sana yani, umeelewa, wana vibe. Kwa hiyo hicho ninachoweza kuambia cha msingi tu watu waendelee kuenjoy muziki wangu. Yeah, hivyo.
E bana, fresh sana mwanangu. Siku kuja Mukaya, tunaendelea kula bata la mafanikio. Jay Melody tayari kashamaliza. Sasa hivi hapo juu yuko Dulla Makabila anaendelea kukisanua. Mimi naitwa J Square nikiripoti live kutokea viwanja vya ShyCom, na hivi ndivyo ambavyo tunafanya. E bwana, tunaendelea kula bata la mafanikio. Kama hujakuwepo subiri hadithi, lakini utakuwa umekosa vitu vingi sana. Yo, saluti sana kwa yule ambaye anaendelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Bado tunaendelea kuumiza mpaka kuna kucha. E bwana, e bwana, siku kuja Mukaya tunakula bata la mafanikio.
92.7 Jambo.